Habari yako madam?
Mzuri sana customer.
Uko salama? Naona tu unametameta hapo kwa duka. Eh? Sasa nakuuliza uko na unga ugali?
Aya, unga ziko mingi sana huku.
Oh, sasa nilikuwa nataka uniwekee unga nne. Alafu pia unipatie sukari kilo 2 na pia unipatie hii sabuni ya kufua. Hiyo nataka uniwekee miti tatu and then pia unipatie mchele uniwekee kilo 6.
Ah, ni sawa basi, leta bagi yako nikuwekee.
Madam pia wacha mchezo. Nichukue hizo vitu zote alafu uniitishe bag. Tafuta pale uniwekee pia yeye, acha kuwa hivyo.
Aya, ni sawa.
Hizo ni vitu mingi nachukua.
Ni sawa. Customer, utakuja tu uchukulie hizi vitu hapa kwa mlango.
Unichukue ile side nyingine?
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Ya, vitu zako ndio hizi.
Ah, kimada, asante sana madam.
Alafu nimepiga hesabu hizi vitu zote zimekuja 1500.
1500?
Yes.
Hai. Hai, lakini madam before nitoke kwa nyumba nilikuwa nimepiga hesabu, nikaona nitachukua vitu za 2000. Sana shindo zimeingiaje 1500?
Aha, usijali, bado unaweza ongeza vitu hapa mpaka hiyo budget yako ingiane.
Niongeze vitu zingine?
Eh.
Ah, basi si niongezee unga mbili.
Ni sawa.
Eh, juu nilikuwa nimepiga budget ya 2000 nashindwa kwani haijaingiana. Ongeza unga mbili. Ah, sasa Siko sawa sasa.
Sawa.
Asante sasa, asante sana madam.
Aha.
Sasa unaona kwa ile kitabu unaandikanga watu wenye wako na madeni. Include hapo jina yangu, niandike hapo, andika KADUSKO, ID number inakuanga 3692.
Ngoja, kichwa chako ni mzuri wewe.
Mbona?
Yaani unaniambia nikuweke hizo vitu zote kumbe ulikuwa umekuja hapa kukopa.
Eh, madam nimekuja kukopa lakini unajua nimekuja kukopa na imani nitalipa. Ndio maana nimekuambia nachukua vitu za 2000. Niko na imani that before January next year ifike, nakuwa nimepata kazi nikulipe hizi vitu zako. I have faith.
Yuko sawa. Hebu weka hizo vitu zangu hapa na uende na huko.
Ai madam, hakuna haja uchukue hizi vitu uzirudishe.
Eka hapa.
Nitachoka madam, si umeshaniwekea siwache niende nazo.
Wacha nichoke, mwili ni yangu. Hakuna kukopesha na kukopesha. Hebu toka hapa stupid.
Na madam uko na roho mbaya, kwani ukiumba uliwekwa roho ya kuku? Ungekuwa na roho ya binadamu ungekuwa na behave hivi.
Wacha nikuwe nayo. Siwezi kuwekea vitu bure hapo. Ukitaka deni enda huko China.
Madam unaniongelesha vibaya, kwenda huko hata sitaki. Hiyo ni duka ya 10 mimi kujaribu kukopa alafu nakataa kukopeshwa. Hii area nilihamia sijui mbona watu wa duka wako na roho mbaya hivi. Yaani hakuna mtu anataka kunikopesha. Na venye leo before nitoke kwa nyumba niliomba. Mungu Baba, nasema ni asanti kwa kuniwezesha kuhamia nyumba mpya. Asanti sana. Ingawa sikuhamia hii nyumba kwa kupenda kwangu, ni venye ile nyumba ingine nilikuwa naishi, nilikuanga na deni ya rent ya miezi 7. So lazima tu ningehama. Mungu pia nisamehe kwa makosa ya kuhama usiku. Najua uliniona juu ya ulalangi, lakini sikuwa na otherwise, lazima tu ningehama usiku ndio landlord asinione. Mungu pia naomba ninapojitayarisha kutoka ndani ya nyumba niende shughuli zangu za kila siku za kukopa. Bariki kazi ya mdomo yangu ya kusikiza mwenye duka nikopeshe. Halalalalala kacheda la. Hele hala hachio. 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 Hayayayayaya. Nisaidie nikopeshwe. Nitakapoenda kwa maduka kusema nikopeshwe, nisaidie wanikopeshe. Juu hakuna haja. Hakuna haja nikufe njaa na ndani ya maduka kumejaa chakula, kwani ni za kina nani? Chini zetu. Kwa hivyo bariki kazi ya mdomo yangu. Na kwa haya machache na kuomba na kuamini, haleluya, rachaka papakato. Hai. Hey. Amen. Hai. Haleluya. Hiyo maombi ilikuwa sawa. That was a very powerful prayer. Lakini sita give up. Acha niendelee kutafuta tu. Najua before siku ishe nitapata duka yenye nitakopeshwa. Labda hiyo maombi haijafika mbinguni. I'm not going to give up.
Nimesema sikukopeshe, hebu toa umaskini kwa duka yangu.
Tafadhali madam, nikopeshe tu, ndalipa next week nikilipwa.
Sikukopeshi, kuna watu wakopesha lakini si kama wewe.
Madam, usinijaji na venye nimevaa. Tafadhali, nitakulipa, trust me. Ukishanikopesha lazima ndaleta pesa. Tafadhali. Naomba tu.
Woo, siwezi kukopesha kulingana vile umevaa ina indicate kuwa una pesa ya kulipa deni. Hebu toka hapa.
Aya, aya. Kwa hivyo watu wengine wa duka before kukopeshe kwanza wanaangalianga venye umevaa. Wacha niende nirudi.
Hebu toka hapa na wache kunikula kichwa, unazuia customer, songa.
Madam, nikopeshe hata kama ni aka kaunga tu kadogo tu. Nipeleke watoto wakakule.
Hebu acha. Atufanye nini?
Peleke watoto wakakule, tafadhali.
Watoto unaniambia kwani unasema hapa watoto ni wetu?
Ni wangu.
Alafu nini hizo unaniambia? Kama ulikuwa unajua una pesa za kwa ulikuwa unawaza wa nini? Hebu toka hapa, toa maskini kwa duka yangu, toka.
Si Mungu alisema.
Songa. Toka my friend.
Mungu wako tu.
Wewe mundu kusia na ndapota kusia Yesu musini. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata. Tata, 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 tata. Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie
Aha, habari yako madam?
Mzuri sana. Karibu customer.
Uko salama?
Ah, niko mzima mimi.
Hata mimi niko salama kabisa. Nilikuwa tu na kashida kidogo, nilikuwa nataka tu nisaidie tafadhali.
Wewe uko na shida kweli kulingana na vile umevaa ukae huku na shida wewe.
Ah, hapo ni kweli madam, yenyewe mimi sikai kuwa na shida but hata sina shida by the way. Ni vile tu nilikuwa nataka unisaidie at least you help me feel normal.
Sikuelewi. Nikusaidie feel normal kiaje?
Okay, mama, okay madam, what I'm trying to mean ati unaona mimi tangu nizaliwe nikienda kwa duka nimekuwa nikipeana pesa na uziwa kitu, yani sijawahi kopa, which makes me feel a little bit abnormal kwa sababu marafiki zangu wote nikipatana nao wananiambianga tu wako na deni kwa duka. So madam, nikaona nikuje hapa kwa hii duka yako nikuulize, is it possible mtu kukopa kitu kwa duka? Because madam, according to my understanding na pia pali nimelelewa, mi najuanga vitu za duka zinakuanga very affordable. So kusikia ati mtu anakopa kitu kwa duka, hiyo kitu imenishtua sana. Imenishtua. Is it possible mtu kukopa kitu kwa duka, madam?
Eh, watu wanakujanga na wanakopa.
Mtu anakopa kitu kwa duka?
Eh, wengi sana. Kwani wewe hujawahi enda kwa duka kukopa?
Madam, mi sijawahi kopa tangu nizaliwe.
Aya.
I have never. Ai, sasa mtu akikopa kitu kwa duka anasikianga aje? Anasikianga aje aki? Eh? Juu vitu za duka they are very cheap and affordable. Eh? Aki kusema ukweli madam, naweza taka kusikia venye mtu akopa kitu kwa duka anasikianga. Unaweza nikopesha at least nisikie hiyo feeling tafadhali? Eh, please na usikatae tafadhali, usikatae. Eh, sisi hadi sina pesa ya kukulipa, niko na pesa but I just want, nimekwambia nataka unisaidie kufeel normal. Eh, juu mimi sikopangi, so nataka tu leo ikuwa siku ya kwanza kopa kwa duka. Please tafadhali. Tafadhali please. Alafu hata ukinikopesha hizo vitu za utanikopesha madam, nitalipa times two.
Eh?
Eh, nitakulipa times two because utakuwa umenisaidia kufulfill desire yangu yenye iko kwa roho yangu. Tafadhali please.
Sawa sawa, haina shida. Ndakukopesha basi. Juu hata nikikuangalia hivi juu ya vile hata umevaa, ukai kutoroka na deni ya mtu wewe.
Kwa siwezi.
Eh, ukai.
Siwezi toroka na deni ya hii. Mimi nitoroke na kitu na deni ya 20 bob. Aje? Haiwezekani madam. Na kama kuna tuondorekanga na pesa za watu wa duka, may thunder strike them.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May thunder strike them. Hiyo tabia mbaya sana.
Hey, sana. Eh, sasa nikuulize, unataka nikukopeshe nini na nini?
I was waiting for that question. So madam, nataka unga ugali bundle sita, bundle sita, alafu pia unipatie zile sukari za kilo 2 hizo. Unipatie zikiwa kilo 10. Alafu pia madam, unaona hii mafuta ya mtungi ya 20 liters, nipatie hiyo mafuta hata ndio hii hapa nje nataka hiyo. Alafu pia madam, nini ingine? Sabuni ya kipande uniwekee miti 10. Alafu pia zile dawa za meno. Eh, hizo nipatie hizo madam. Wacha nenda niite mtu wa pikipiki na upakingi, sawa sawa?
We, hebu nikuulize. Sasa ukiniambia nikutolee hizi vitu zote, mimi nitauza nini? We, hiyo ni stock ya mwezi mzima.
Stock ya mwezi mzima?
Eh.
Ai, sasa madam aki si ndakulipa na kulipa times 2. Hata hiyo pesa nakupatia unaweza fungua nayo supermarket by the way.
Hapana, ingekuwa unanipatia cash ningekutolea hizo vitu zote zenye unasema. Lakini juu ni kukopa unakopa, chukua vitu kidogo. At least pia mimi nibaki na kitu ya kuuza. So ukinitisha unga bundle sita una expect niuze nini?
Basi nipatie bundle moja basi.
Ah, hiyo ni mingi.
Ai. Basi nipatie unga nne. Unga nne siko sawa?
Eh, hiyo iko sawa.
E, na zile sukari za kilo 2 uniwekee kilo 4. Alafu pia uniwekee kamchele hivi, sabuni pia uniwekee. Yaani unichanganishie changanishie tu vitu at least, si ndio?
Eh, haraka haraka madam. Eh, niekee madam. Ah, thank you, thank you very much. Ah, asante sana.
Ndio hizi.
Hii hata hitaji pikipiki haki. Haki nitabeba.
Haya.
Nitakuletea pesa, si ndio?
Sawa, haina shida.
Wala siamini ati mimi ndio nakopa haki. Siamini. Ama nirudishe?
Hapana, wewe tu nazo utaniletea pesa.
Ai, ni mimi kweli? Nirudishe?
Iko tu sawa, wewe utaniletea pesa.
Sawa sawa. Juu umenilazimisha acha niende nazo.
Haya, sawa.
Sasa Mungu akubariki.
Haya, amen.
Hallelujah.
KADUSKO. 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 Wacha kujificha, nishakuona. Wacha kujificha. Yaani wewe, unakuja kwa duka yangu, unakopa vitu, alafu unakosa kulipa unahama. Alafu unakuja kununua vitu kwa duka sister yangu.
Sijahama ndugu yangu, nimekuja kufanya delivery.
At delivery?
Eh.
Wewe nakujua wewe.
Bro, kwani unajua customer?
Eh, unamjua? Unamjua huyu ni customer wangu huyu. Alikuja kwa duka yangu, nikamkopesha vitu, akakosa kulipa alafu akahama.
Ebu ngoja. Alikuja kwa duka yako akakukopa vitu alafu akaenda na deni yako.
Eh, huyu KADUSKO huyu.
Na si ameniambia ati alikuwa anataka nimkopeshe vitu asikie vile mtu akikopa anasikianga juu hajawahi kopa.
Nani? Ati hajawahi kopa? Huyu ile mtani anatoka. Duka zote zinamjua, anachukua madeni kila siku, alafu anapotea.
Kai mzee, utaangukiwa na gorofa.
Gorofa gani? Gorofa gani hiyo? Hiyo? Gorofa gani hiyo?
Hakuna gorofa, wewe
Ai,